أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. آمنت بالله وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونستجيره ونستخليه ونستغيثه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. نعوذ بك اللهم من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن حبيبنا وعظيمنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بك اللهم على أن نكون من أصحاب النار يا رب. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والرابطة الإيمانية لا تقتضي اضطهاد غير المسلمين au idhaihim. Thania, ya pili, zawali al-asabiyya, kuondoa kitu kinaitwa asabia. Tulizungumzia nini asabia katika darasa yetu iliyopita. Tukikiondoa kitu hiki, basi jamii itakuwa moja, itakuwa kitu kimoja, itaweza kusaidiana na itafanikiwa, itapata maisha ya sawa sawa. Sawa, eh? Asabia tulisema kwamba ni watu kuwa na kikundi au kabila au familia au madhehebu pia ni asabia. Sasa wakawa wanasaidiana kwenye kikundi chao hicho, ikiwa kilichofanywa ni haki, wanasaidiana Ikiwa kilichofanywa ni batili, wanasaidiana. Hii ndio asabia. Sawa? Ikipatikana hii, jamii haiwezi kuwa kitu kimoja. Tafarikiana, tagombana, tapigana, hawatapatana. Nafikiri hili tunalisoma kwa vitendo katika zama zetu. Kila watu wana asabia yao, na kinachosema kwenye asabia yao hicho ndio haki, hakizingatiwi. Madhali kasema mtu kwenye asabia yake, hiyo ndio haki. Akisema mtu mwingine kwenye asabia nyingine, hiyo si haki. Madhali hafati asabia yake, hiyo si haki. Sawa. Salafia mpaka aseme salafia mwenziwe ndiyo huwa ni haki. Aseme sheikh wa kisalafi. Mashekhe wa kisalafi wapo. Kwa nini msikilize mashekhe wa bid'a? Wote waliokuwa si mashekhe wa kisalafi ni wa bid'a. Shafiia mpaka aseme Shafiia mwenzao, hiyo ndiyo haki. Ni hivyo na madhahibu mengine, Hanbalia, Ahmadia, Hanafia, Shadhilia, Jaafaria, au sio? Yako mengi. Wewe kushatia iya tayari dhehebu. Tia tu wewe. Iya. Basi kilichosema kwenye hiyo iya yake hiyo ndio. Au kama atafanya kosa asije akapigwa radi. Siku moja kuna mtu mmoja alinipa kitabu. Akaniambia shika kitabu hiki ukamsikilize Sheikh wenu Nurdin Kishki alivyopigwa radi na Masjid Albani. Nikamwambia haya lete. Ataka kunipa, akakumbuka mle kwenye kitabu hatari sana. Akakumbuka mle kwenye kitabu mmeandikwa nini. Akanambia lakini humu pia wamemradi Sheikh Qasim kakosea kidogo, naye binadamu yule. Huyu mwingine si binadamu, binadamu ni huyo tu. Kapigwa radi humo Nurdin Kishki, sijui nani, sijui nani. Ila yule Kishki kupigwa radi ni sawa, huyu wa kwao wao kupigwa radi si sawa. Radi ikija waichagui, hasa zile za vuli zile zinapiga tu. Kwa hiyo hizi zote ni asabia, na kwa kuwa pana asabia, tuna asabia nyingi, ndio maana hatupatani na hatutapatana. Ukiwaona watu wamefarikiana, hao ni watu wa bid'a, wako kwenye bid'a. Na alivyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sifate vinjia vidogo vidogo, mtafarikiana. Sasa hili neno ni baya kwa kila mtu amrembelea nalo mwenziwe. Sawa, hili litakaa mahali husika. Sawa eh? Litakaa mahali husika. Mimi siwezi kusema nani bid'a nani si bid'a, ila wale waliokuwa bid'a zao ziko wazi wazi zinaonekana, hawataki tochi tena, mpaka wafika kusema sasa kuna bid'a nyingine nzuri, au sio? Hao huna cha kusema tena, hao ndio wenyewe. Lakini mtu ambaye anapinga ile bid'a huwezi kumwita kwamba huyu ni mtu wa bid'a, na ukimwita uwe na ushahidi wa 100% ndio umwite hivyo. Kwa hiyo hizi asabia vya asabia, vikundi vikundi hivi vitatuharibia, vitatuharibia. Tufanyeni marekebisho. Sisi ni Waislamu, dhahibu letu ni moja, Uislamu. Hakukuwa na madhehebu wakati wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hayakuwepo, wala hakuna sababu.
ya kuja nini madhahibu. Hakuna sababu yoyote, hasa kwa zama zetu, zama ambazo hadithi yote tunayohitaji tunaipata, hakuna sababu. Basi hata tungekuwa na heshima kidogo kwenye huo mwenendo na hayo madhahibu, tungekuwa na heshima kidogo, tukaheshimiana. Sawa, tumekhtalifiana, sawa, tuheshimiane basi. Pia hatutaki wewe wasirisha bismillahi, mie nadhihirisha bismillahi, hatupatani kwa kesi hii tu, hatupatani. Wewe waleta kunuti, mimi sileti kunuti, hatupatani kwa sababu hii tu, hatupatani. Tena ni vita vikubwa mno, hata kila mmoja hawezi kumlingania mwenziwe kwa vita tulivyokuwa navyo. Hii ni hatari ndugu zangu, ni hatari. Kwa hiyo tuondoe hizi asabia, tuondoe hizi asabia. Asabia itaondoka kwa kuwa na heshima ya ikhtilafu, ikipatikana ikhtilafu. Na wakati mwingine ikhtilafu nyingine wala si ikhtilafu, basi tu ujinga umetuzonga sana. Kwa mfano kama kudhihirisha bismillah na kuisirisha bismillah, hivi vitu vyote viwili vimethibiti, lakini wasirishaji wakali, wadhihirishaji hawasemeki, kama kwamba upande mwingine hakuna haki. Hii ndo asabia. Ingependeza sana kwamba akipita imamu huyu anaisirisha bismillahi, akipita imamu mwingine anaidhihirisha. Ndio sunna. Chochote kilichofanywa kwa utaratibu tofauti na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kifanywe kwa taratibu zote, na viko vingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ibada nyingi, mara anaifanya hivi, mara anaifanya hivi, kunyanyua mikono hii, mara anyanyua mikono kwenye mabega, mara anyanyua mikono kwenye masikio. Sisi tunagombana kwa hilo tu. Tazama vile anafanya bid'a, nyanyua mikono mpaka kwenye masikio, ufanye hivi mpaka kwenye mabega, hujafanya hivi, si sunna bid'a wewe. Hivi pia akafanya Rasulullah. Tunafahamiana? Hizi ndo asabia. Au hadithi zimekuja zinagongana, udhu ukijigusa utupu watoka, mwingine anasema udhu hautoki, vita. Hadithi zote ni sahihi na zote zafaa kufanywa kazi. Kurudisha hadithi moja ya Rasulullah kama kurudisha zote. Basi aliye na msimamo hautoki achukua yake, aliye na msimamo watoka achukua yake. Wote wana hadithi, wapigana ngumi, msikiti wa ngumi, Vita, polisi waja, toa hawa, hamisha. Hadithi mbili hizi zote sahihi. Kila mmoja anaona mimi msimamo wangu ndo sahihi, wa kiule sio sahihi. Yote misimamo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Elimu zikikosa uchamungu, elimu zikikosa uchamungu huwa hazina maana yote maskini, na ikhtilafu hazitaisha. Naona ni maeneo hayo tunagombana kwa maeneo hayo tu, sio ni maeneo mengine. Basi vurugu ipo hapo tu, labda na mfunguo sita kidogo, au sio? Na mfunguo sita kidogo basi. Mfunguo sita tutabadilisha tu baada ya ihtifali bil maulidi, tutaita muhadhara, kuwa na muhadhara, si basi ishatosha, muhadhara wa usiku. Na ingependeza zaidi muhadhara ule ukawa unafanywa kila siku, maana siku zote yafaa kumsifu Mtume na siku zote yafaa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila siku ukawa unafanya ule muhadhara. Hizi zitatuharibia ndugu zangu. Tuache misimamo Ya ovyo ya kugombanishwa gombanishwa, na sisi tukakubali kugombanishwa kwa kuletewa vikundi vikundi hivi vilivyokuwa havina maana. Sawa eh? Kwa hiyo kwa kutetea hii asabia, kwa kuitetea hii asabia, anasema wa baada an kana sha'iran aljahiliya, ilikuwa mashairi ya kijahili wanasema unsur akhaka dhalima au madhluma, mnusuru ndugu yako akiwa anadhulumu au anadhulumiwa, msaidie. Yani maana yake ni kwamba kun bijanibihi fil halaini, kuwa pembezoni kwake katika hali zote mbili, umsaidie. Akidhulumu, wao walikuwa na maana hiyo eh? Akidhulumu msaidie kudhulumu, adhulumu, sawa. Akidhulumiwa msaidie asidhulumiwe. Madhali ni ndugu yako huyu, umsaidie kwenye hali zote mbili, ndio asabia, unamsaidia katika haki na batili. Tunaelewana? Hiyo ndio shairi ya kijahilia ilivyokuwa. Kwa hiyo ukija pale Maka wewe akikukamata watakuibia, watakudhulumu, huna pa kwenda kushtaki. Walid bin Mughira ndo rais, utaenda kushtaki wapi? Unsur akhaka dhalim au madhlum. Hii ndio shairi ya kijahilia. Asbaha shairu fil Islam, shairi hii imekuja au shairi hii imekuja katika Uislamu sasa. Unsur akhaka dhalima, msaidie ndugu yako anayedhulumu. Vipi unamsaidia? Bi an, sura yake hivi, tamnauhu min adh-dhalimi, umzuie asidhulumu. Hii sasa ndio ya Kiislamu eh? Ile ilikuwa ni ya kijahilia kule kabla ya Uislamu, wao walikuwa na hivyo. Madhali wewe ndugu yangu, tumbo letu moja, ukoo wetu ni mmoja, basi utakachofanya chochote mimi niko nyuma yako na kusaidia. Madhali chama chetu kimoja, utakachofanya chochote mimi niko nyuma yako na kusaidia. Sawa sio? Au madhuluma, au msaidie ndugu yako anayedhulumiwa. Bi an, sura yake taqifu bijanibihi, sawa eh? Usimame pembeni yake, dhidi dhalimi, dhidi ya yule anayemdhulumu, upambane kumsaidia asidhulumiwe. Hii sasa ndo ya Kiislamu aliyokuja nayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lakini ya kijahilia ilikuwa ni ile ya kumsaidia kiasabia. Madhali ni ndugu yangu, hata akifanya nini basi tamsaidia. Kagonga mtu, madhali ni ndugu yangu na mimi ndio jaji, hana kesi huyu. Kwa hiyo mtu anakugonga makusudi. Ndio maana Sheikh nyuma akasema ikiwa tutaiendekeza hivi vitu patazaliwa dhulma nyingi, sawa, na heshima za wanadamu zitavurugwa, haki zao watu watakosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu cha hatari sana, asabia. Sawa ha? Kwa hiyo ukimkalia pembeni kidogo, akwambia nitakukalia eda usiku mmoja tu, unajua kukaa eda, atakaa ndani. Usiniletee wazimu, nitakukalia eda usiku mmoja pale Kwerekwe, basi siku ya pili natoka naenda zangu mimi. Ile ndani kukaa at least anafichwa fichwa kidogo, watu wasije wakamdhuru. Ndo eda waita siku hizi vijana. Wewe ukija ukimsikia dereva kwambia nitakukalia eda, kaa mbali. Waita eda wenyewe, nitakukalia eda siku tatu, basi kesi ishaisha. Maana kaka yake ni usratul alia. Kidogo unakuwa unajisikia sikia si ina faida sometime, lakini utawadhulumu wengine, na ukikutana na Allah subhanahu wa ta'ala utakutana naye akiwa amekukasirikia, ni hatari. Wa dhammi al-asabia, Na kule kuilaumu asabia na kuikataa na kuipinga fil islam, ndani ya Uislamu, la yaqif inda haddi al-asabia, haisimami upingwaji wake kwenye ule mpaka wa kiasabia tu, alqaimati, iliyosimama ala asasi almusharikatin, kwenye misingi ya ushirika fulani tu, fil kabila, labda kwenye ukabila, au aljinsi, au kwenye jinsia. Haisimami hapo tu kwamba hawa tu kwenye kabila lao, kwenye jinsia yao, haisimami hapo upingwaji, unapingwa kila mahali. Wa innama, kwa hakika si vingine, kupingwa asabia itaendelea kupingwa, tataaddaha, itachupa ila kulli asabia, kwenda katika kila iliyokuwa asabia, qaimatun ala sababin akhar, iliyosimama kwa sababu nyingine. Ikawa sababu iliyosimamisha asabia hii sio ya ukabila, sio ya unasabu, sio ya unchi, niyo nyingine yote itakayokuja ikawa hii imesimama imekuwa asabia kwa sababu yote itakayokuwepo hapo, lazima tuipinge. Madama madhali jauhari la asabia maujuda, madhali kile kiini cha uasabia chapatikana. Kiini ni kipi? Unsuru akhaka dhalim au almadhlum, hichi ndio kiini. Msaidie ndugu yako akiwa adhulumiwa, msaidie asidhulumiwe. Msaidie akiwa adhulumu, msaidie adhulumu, mtagawana. Hii ndio jauhari la asabia. Kiini cha uasabia ni hichi. Nafahamiana? Kwa hiyo ikikuwa chapatikana mahali popote kitu hichi, hapo kuna asabia, lazima tuipinge na tuipige vita. Watu waache uasabia. Tunaelewana? Wahuwa, nayo hiyo asabia, hicho kiini cha asabia ni nini? Nusratul ghairi, ni kumsaidia mtu mwingine, bilbatili, katika hali ya batili, bisababi hadhihi almusharika, kwa sababu ya ushirika mliokuwa nao, wowote ule mtakaokuwa nao, mmeshirikiana labda kwenye kabila, kwenye jinsia, kwenye sehemu mliotoka, kwenye ufamilia, popote pale. Wa ala hadha, na kwa sababu hii, fantisari ashabi alqilimi, kule kuwasaidia watu wa sehemu fulani, alwahidi, kusaidiana watu wa sehemu fulani wanaotoka sehemu moja, labda mkoa mmoja, wilaya moja, shehia moja, au hirfatin wahidatin, au watu wanafanya kazi moja, wakawa wanasaidiana katika haki na batili, wanasaidiana kwa sababu wanafanya kazi moja, au almadhhabi alwahidi, au madhehebu moja, wako Shafiia pamoja, wako Hanafia pamoja, dhehebu lao ni moja. Kwa kuwa dhehebu lao ni moja, basi wanasaidiana, atakavyosema shehe wao ni hivyo hivyo, hata kama sivyo msaada. Na ikitokea mtafaruku kati ya shehe wao au kati ya yote yule, wanakaa na shehe wao hata kama anazungumza batili. Ndiyo, kuna shehe mmoja alitunga kitabu akakiita hivi nini, kwenye gamba lake pale ameandika hal yumkin limuslim an yattabi'a madhhaban muayyana. Hili ndio jina la kitabu. Jina la kitabu ameweka swali, hal yumkin, je, inawezekana, limuslim, kwa muislamu, an yattabi'a madhhaban muayyana, kufuata madhehebu maalum. Ikawa ndiye ndio hapo tu dhehebu lake ndio hilo tu, inatakiwa jambo hili. Mafahamiana? Nendeni mkakitafute, pengine mtakipata, alafu upitie uangalie kimeandikwa nini humo ndani. Kwa hiyo kama madhehebu yao ni mamoja, watu wana madhehebu mamoja, kwa kuwa madhehebu yao ni mamoja, basi vyovyote watakavyofanya hakuna kosa, fanyeni tu. Hii ni hatari ndugu zangu, na hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo.
Ikiwa shekhe wa dhehebu lako atafanya kosa, basi utampa udhuru, sema binadamu. Lakini akifanya kosa shekhe wa dhehebu nyingine, wampiga radi na kumtukana na kumtoa mpaka kwenye Uislamu. Hii ni asabia na huu sio uadilifu. Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah alipokuwa akizungumzia aya ile anasema Allah subhanahu wa ta'ala, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Anazungumzia Ibn al-Qayyim al-Jawzi kwa kusema uadilifu unaozungumziwa pale ni mtu kuikubali haki mahali popote ilipotoka, si kwa mtu yote yule, popote itakapotoka haki aikubali. Huu ndo uadilifu wa kielimu, uadilifu katika mazungumzo, uadilifu wa kidini ni huu. Na ukiona unakubali ukubali jambo mpaka aseme fulani, maanake ni kwamba wewe huna uadilifu wa kielimu na huna uadilifu wa kidini, wewe una asabia. Sawa eh? Au madhhabi alwahidi, au watu wana madhehebu moja, baadhuhum li baadhi, baadhi yao kwa baadhi yao wanasaidiana, fil batili, katika batili, wa fil haqi, na katika haki. Huwa minal asabiyya almuqayyinatin almadhmumatin, hiyo ndiyo asabia, ni katika asabia iliyokataliwa ambayo haitakiwi na inapondwa, inalaumiwa asabia hiyo. Inna khulu almujtami alislami min alasabia, kwa hakika vile kujitenga mujtamaa wa Kiislamu ukajitenga minal asabia, ikajitenga na asabia, ikaacha asabia, ikatoa asabia, watu wakaonana sote sisi Waislamu. Yani sijui tunachukiza dini, sijui tunachukiza aina gani jamani, Wayahudi wana mbinu. Maana ukatazama hamna sababu huko, basi tu. Haya, hebu tuangalie jamani. Haya, au ukisalisha bismillah hudhihirisha, au sio? Haya, kanzu yako ya kumeremeta, au sio? Shuka wavaa siku moja moja, si ndio? Honda pengine unayo pia, waambiwa humo. Bado nini sasa? Rahimna ya Allah, hatari sana kujitahidi kote huko, pia unaambiwa humo. Lakini atakubaliwa mtu yumo hata hana hizo sifa, kwa sababu ana pesa. Na wajua mie hawana hizo sifa, hawana zinazotakiwa, lakini kwa sababu ana pesa, watu ikifika jioni wanaenda kapiga goti pale wakaondoka na 5,000 10,000, basi yumo. Hizi ndo asabia. Tuendeleeni kujitahidi. Kama kuna kitu bado tufanye marekebisho, huenda ukaingia sawa. Anasema inna khulul mujtami alislami min alasabia, kule jamii ya Kiislamu kutupilia mbali ile asabia, ikawa wanamsaidia mtu akifanya haki, akifanya batili wanamwacha na kumwelekeza na yeye aache batili. Hii ndio sawa sawa, huu ndio Uislamu. Wataawanu ala albirri wattaqwa, tumeamrishwa Tusaidiane kwenye wema, wala taawanu ala al-ithmi wal udwan, msisaidiane kwenye madhambi. Lakini mtu aweza akalazimishwa, hasa kama atazungumza na akawa hajawatoa baadhi ya watu katika Uislamu, basi atalazimishwa, lazima arudi aje awatoe. Sasa nilihudhuria muhadhara mmoja mkubwa, nikaambiwa kuna shekhe mkubwa atakuja. Nikasema sitaki kuja ambiwa uongo, nataka nikasikie mwenyewe, na naamini nitapata cha kuondoka nacho. Naamini nikisikia mwenyewe nitapata cha kuondoka nacho. Kienda kuambiwa nitaambiwa na uongo, watu watazidisha. Nataka nisikilize mwenyewe, nikamsikie mwenyewe. Nienda kwenye muhadhara, shekhe alikuja kweli na akazungumza. Mimi binafsi alivyozungumza niliridhika kwamba amezungumza kiuadilifu na kielimu. Alhamdulillah. Basi ilivyokuwa hajawatoa watu wengine kwenye sunna, alipomaliza shehe kashaka pembeni akarudishwa, maana shekhe hajazungumza. Akarudishwa, akarudia tena, ikabidi sasa aanze kusema fulani hayumo, fulani hayumo. Naye kwa kuwa ni asabia yake ile, alishindwa kuwaambia kwamba hivi sivyo. Ndio wanasaidiana kwenye haki na kwenye batili. Nikasema hii shida hii. Sasa sijui kwa kuwa nilionekana, maana nilionekana mie au vipi, sijui. Tusiwe hivi jamani. Uislamu ni wa kwetu sote. Ukimuona mwenzako anakwenda si sawa, mweke sawa, taratibu ya sawa. Kwa nasema inna khuluwil mujtami'il islami, kule kuachana na min al-asabiyya, ile mujtamaa wa Kiislamu, jamii ya Kiislamu ikawa inaishi ikakaa mbali na asabia, bianwaiha, kwa aina zake zote asabia, ikiwa ni ya dhehebu, ikiwa ni ya chama, ikiwa ni ya ukabila, ikiwa ni ya mahali mlipotoka, ikiwa ni ya ndugu wa kuzaliwa, kila asabia ukaiacha, ikawa wewe unasimama na mtu kwenye haki, hata akiwa ni ndugu yako akifanya batili unamwambia hii ni batili, akidhulumu unamwambia hii ni dhulma, rudisha ulichokidhulumu, hata kama ni ndugu yako. Nafahamu eh? Huku nyuma tumepita aya nasema Allah, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Hata kama mtu mna chuki, mna ugomvi labda zamani, lakini imetokea jambo yeye ndo mwenye haki, basi unatakiwa umpe haki yake hata kama una chuki naye. I'dilu, fanyeni uadilifu. Sisi tumekuwa na jambo moja kwa kweli, hili mimi naliona baya sana. Hili jambo walikuwa nalo wenzetu zamani la kutokukubali haki, kwamba wanaijua haki alafu hawaikubali, wanaendelea kukataa. Sisi tunalo leo, sisi tunalo leo, kwa sababu hajasema shekhe wake mtu basi akubali mpaka aseme shekhe wake. Mashekhe ni wetu sote, sote tunasoma kwao kwa njia moja au nyingine, tunasoma na tunapata elimu nyingi, lakini akifanya kosa mtu anawekwa sawa, anaambiwa hichi si sawa, tena kwa taratibu ya heshima vile vile, si kama taratibu tunazozitumia sisi hizi.
Namshika mtu unamweka kwanza, hebu msikilizeni huyu, analetwa pale na picha yake. Hii si taratibu ya sawa. Tena patarudiwa hapo mara 30, wala pengine hivyo alivyotafsiriwa sivyo alivyokusudia. Bora mtu mfate. Sasa hivi imekuwa wepesi mambo yetu, piga simu muulize, akuelekeze, huenda ukapata kitu kizuri zaidi kuliko kusikiliza wanaokuja kukusimulia na kukuhadithia. Itakuharibia sana. Sasa ukiwa na mtindo wa kupiga piga radi, na wewe utapigwa. Ndio kawaida. Tuachane na hizi asabia kwa aina zake zote, tuachane nazo. Basi tukifanya hivyo, yukallilu fursa al-i'tidai, zitapungua zile nafasi za kufanyiana uadui. Maana mtu atajua kwamba nikisema silo, hata aliyekuwa wangu atanikataa, atajua. Nikifanya silo, kweli kakaangu njaji, lakini atanifunga kwa kuwa nimefanya silo. Atakuwa makini. Zile nafasi za uadui zitapungua, wadhulm, na dhulma zitapungua, walbaghi, kuchupiana mpaka kutapungua. Leo mtu anakuletea gari kwa makusudi, anakupiga kwa makusudi, halafu unakuja kusikia kesi maiti alikosea. Kamfukueni basi mumtie jela, maana ndo hayupo yeye, kashauliwa. Alafu naambua maiti alikosea. Tunaye ndugu yetu sisi aligongwa na pikipiki kwa nyuma, pikipiki kavurugwa naye akafa pale pale. Kesi imeenda wewe, mwisho wa siku ambaye maiti kakosea. Hakupiga honi. Ha jamani, mtu aliye nyuma apigiwa honi? Mimi niko mbele, wewe uko nyuma, hata sijakupigia honi. Anayetaka kupiga honi ni nani hapa jamani? Wa mbele wa nyuma? Basi aliambaye hakupiga honi. Sababu ndio hiyo. Maana mgongaji usratul alia akasaidiwa katika baadhi. Kwa hiyo tukiwa na asabia, mahakama za kidunia zitakuwa hivi, lakini kuna mahakama za mbinguni, huko hakuna asabia. Ulichofanya hicho ndio kitakusaidia katika maisha yako. Kwa hiyo tutasaidiwa, itabidi tupate haki na itakuwa kila mmoja atakuwa na tahadhari. Wayusahidu ala shaddil afradi, ndio na patapatikana msaada, sawa, patapatikana msaada kwa wale watu waliokuwa mmoja mmoja na waliokuwa wao wanaonekana hawana haki katika jamii. Kuna watu wanaonekana hawana haki katika jamii, wanaonekana hivyo. Kasemana ni fulani, kapitana ni fulani, huyo naye mtu katika watu. Asabia ikizidi inafikia hapa mpaka ikawa watu sasa anaona mwenzake hata si wa kuishi kabisa, hafai kuishi, hana faida yote katika jamii. Hana faida gani huyu? Mimi siku moja lilinikuta hivi kwenye boti, tulikuwa tunasafiri. Sasa mle kwenye boti mlikuwa kuna pilot mmoja sijui wa Omani yule, alipanda mle kwenye boti. Basi tukaenda tunaenda tunaenda, nikawa nawasikia wanazungumza, yule pilot anaye na mwenzake mmoja wanazungumza, lakini wanazungumza kwa Kiarabu na Kizungu, wakiwa wana imani kwamba mimi sisikii. Ile walikuwa wananizungumza mimi, wenyewe wana imani kwamba mimi sisikii.
Au sijui maana yake. Nikasogea pale walipo ili niweze kusikia vizuri yale wanasema. Mimi nasikia chochote ninachozungumza, nasikia. Kizungumza Kizungu nasikia, kizungumza Kiarabu nasikia, tena Viarabu vyote nasikia. Shehe, sio kanisema najua chochote utakachosema mimi nakusikia. Wakawa anasema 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 anasema. Sasa yule mmoja anasema kina kiniangalia mimi. Sasa alipomaliza yule mmoja akanijia akanambia, unajua alichokuwa akizungumza yule Mwarabu pale? Nikamwambia sijui. Kwa anasemaje? Alikuwa anasema eti mtu kama wewe una faida gani katika jamii? Alikuwa anasema hivyo. Anakuongelea sana. Sema wewe unazalisha nini wewe katika jamii? Yaani mimi sizalishi kitu chochote kile. Yeye pilot, kwa hiyo yeye anazalisha sana katika jamii hii. Nikamwambia inawezekana nikawa nazalisha au nikawa sizalishi, lakini ndo nipo. Sasa labda angefanya utaratibu wa kutaka kuhakikisha kwamba nazalisha au sizalishi, kisha atoe hukumu. Nikamwambia mimi nilikuwa nakusikieni pale mnayozungumza yote najua. Sasa ipo siku atajua yule nani anayezalisha na nani hazalishi. Kwamba mimi nazalisha. Kipindi kile nilikuwa na watoto 8, na watoto 8 mimi sizalishi kweli? Mimi nazalisha na watoto 8 unavyoniona. 8, nikamwambia 8. Muulize yeye ana wangapi? Pengine ana mmoja tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, nitaka nikuonyeshe huyu anazalisha au hazalishi. Na mimi nikasema sasa kushuka boti mpaka ashuke huyu. Ashuke niwe nyuma yake. Tunashuka, anagusa chini pale, akaanguka chini. Kaanguka chini pale, kapapatika, vikuvu vinamtoka, fahamu zimeondoka, kazimia. Kachukuliwa pale, ndo hivyo tena pilot akakimbizwa na ambulance. Mimi nikachukua bodaboda, nasema huyu leo lazima nimfikishe mwisho. Akapelekwa Aga Khan Hospital. Nimeingia gari na sisi nimeingia na bodaboda, ukashuka pale, mimi nikapanda juu, nipo naye. Ambaye huyu leo mpaka nijue mwisho, atakufa au atapona. Basi katundukiwa drip pale, boti ya saa 6 ile, saa 8, 9, 10, 11, 12 na mimi nipo. Sasa we kama nani? Nikamwambia huyu tulikuwa pamoja kwenye boti, tulikuwa tukizungumza. Kwa hiyo sijisikii vizuri kumwacha. Umar anambia ya Rabbi, mnyanyue huyu anione nipo hapo. 12 ndio anafungua macho. Fungua macho, mtu wa kwanza kukutana naye ni mimi. Nipo pale. Mtizama. Kaambia asalamu alaykum. Nikamuuliza, je, nazalisha au sizalishi? Pale pale. Alilia pale pale kwenye kitanda. Kaambia, kwa ile ndugu zangu, uwe na adabu. Ukinihitaji niko Econology Hoteli Kitumbini pale. Chumba ni 60,000 kwa siku. Njoo utakuja kunikuta pale. Kisha utajua kwa mimi nazalisha au sizalishi. Pumbavu mkubwa. Namwambia kwa Kizungu na Kiarabu haya maneno. Alikuja. Si nimemwacha address pale, alikuja. Ah, sijui tusamehe. Ananiambia sijakufanyia vomile mimi. Sikukufanyia ukasema utakuwa umeniroga. Ah. Allah alitaka kukuonyesha mie nazalisha au sizalishi. Mpaka leo ananipigia simu.
Niweza vipi nazalisha usizalishe mimi? Basi nikimwambia anazalisha usizalishe, ananitumia 50,000. Maana anaogopa huenda ataangua kule kule Imarati alipo. Twaishi hivyo, maisha yako hivyo, mpaka mtu anafika mahala anamwona mwenzake huyo hawezi, huyu si mtu wa kuishi. Na ndio maana tukigombana kidogo tu, mtu anatoka anakwenda polisi, haogopi kusema wale magaidi, wale wanatukana viongozi, wale wanatukana serikali. Sasa wewe unafikiria mtu kushamwambia gaidi, anajulikana gaidi mripuaji, atukana viongozi, serikali itakuacha? Lengo lake nini? Lengo lake upigwe ufe. Kwa kutofautiana, kudhihirisha bismillah na kuisirisha, utakwenda mwambia nini Allah? Halafu tukikutana kwenye kampeni watu wote kitu kimoja, eh? Manake serikali mbaya hii, wote wale wanagombana kitu kimoja pale, mbaya iondoke. Hii ni nzuri, serikali hii ni nzuri sana, maana ndio inayotupa misikiti sisi. Ikija nyingine hiyo ya wapinzani pengine itatunyang'anya misikiti. Hasa ni mbaya hiyo. Allah ijalie iendelee kuwepo, sije ikaondoka tena. Naiombea sana dua mimi, ndio inayotufaa. Haya, ikija nyingine ukienda ukisema yule ngaidi ukikamatwa kitu ndani wewe itakuwa hii. Ukienda ukisema ngaidi achukuliwa, unakaa wewe msikitini unakuwa imamu mpaka maisha, na mkataba wapewa, na mkataba wako wa imamu huu, hakuna mtu akukuondosha. Sasa tena mbaya hiyo, ndio kutuambia mbaya tuiondosheni, cheni unafiki bwana. Hii ni nzuri. Allah tena hilo nalisema kutoka moyoni, Allah aijalie iendelee kuwepo. Ni nzuri sana hii, inafanana na sisi kabisa. Naam. Kwa nasema hii itamuongoza mtu mmoja mmoja, wayusaidu ala shaddul afradi, itasaidia katika kuwapeleka mtu mmoja mmoja ila maani haqi, kusimama kwenye ile maana ya haki, watu waweze kujua haki ni nini, haki ni kitu gani, haki ina hadhi gani, haki kuna wajibu gani juu ya haki, watu watajua. Leo hawajui haki ni nini watu, kwa sababu wana asabia zao. Kwa hiyo haki haina thamani katika jamii tuliyokuwa nayo. Yenye thamani ni batil. Haki itakuwa na thamani pale ambapo ikiwa mwenye haki hiyo ni katika asabia yako, hiyo haki itakuwa na thamani. Alhaqu yutabaru haqqa, haki itazingatiwa kuwa ni haki. Walhaqu ahaqu an yuttabaa, na haki lazima ifatwe. Walau min ash-shaytan, hata kama yatoka kwa shaitan. Nilisema neno haya siku moja nikapigwa radi mpaka nikataka kufa kwa radi. Ila huyo mpigaji wa radi sasa hana ajualo, ikawa mashaka, mara ajipiga mwenyewe. Maana akiwa hujui kitu uweze ukasema wampiga mtu radi, kumbe wajipiga wewe ukafa wewe. Ndo tatizo. Haki inazingatiwa kuwa ni haki popote itakapokuwepo, haki itabakia kuwa ni haki, walau mina shaitan, hata ikitoka kwa shaitan, hiyo ni haki tu. Walau min khasimuka, hata ikitoka kwa mgomvi wako, hiyo ni haki tu, kubali. La tandhur ila man qala, usiangalie nani kasema, walakin nandhuru ila ma bainana, angalieni nini kasema. In qala alhaqa fahuwa haqqa, akisema haki hiyo ni haki. Walhaqu ahaqu an yutaba, haki lazima ifatwe. Sawa. Lakini ukiwa una asabia yako, haki utaiacha, utafata batili.
Maana una asabia yako, na tunayaona, tunayashuhudia chungu mzima. Kwa sababu kikundi chetu ni kimoja, basi tutafanya chochote ambacho kitasaidia kwenye kikundi chetu, hata kama ni batil. Ndo kama hivyo, mtu anachukua na anakwenda kukupelekea ripoti mbaya kituoni, unakuja unakamatwa, unaswekwa ndani miaka 5, 6, 10, yeye yuko mtaani ana starehe na familia yake, kwa sababu tu mmetofautiana msimamo, asabia yake haifanani na wewe. Hatuwezi kumshinda adui kwa upuuzi huu. Na ili tunalo takribani Waislamu wa dunia nzima, na ndio maana twapigwa kila kona, kila kona tunapigwa Waislamu, kwa sababu kila Muislamu ana asabia yake. Hata huyo mama yetu na yeye ana yake, maana hakuna mama wa maajabu kama huyo tuliye naye sisi wa sasa hivi. Wanawe wapigwa kina wakiuliwa, yeye kanyamaza kimya. Takushughulika. Huyo kuku hakubali, huyo kuku hakubali. Atokee kipanga umwewe anataka kumkamata mwanawe, vita, hakubali. Mama yetu sie kimya. Au mwamsikia akisema nyie? Mnamjua mama yetu? Mama, mnamjua mama yetu? Sisi tuna mama yetu. Mama ni huyo na baba ni huyo. Nasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani imekuja liyundhira ummal qura, kuionya mama wa dunia. Summiya al-umma lianna al-ummu yuttaba'u al-awlad, kaitwa mama maana mama ndo afatwa na watoto. Umma al-qura Makkah al-Mukarrama ndo mama yetu sisi. Kimya, waogelea tu kwenye riali, wapiga mbizi tu kwenye riali. Oh. Kistarehe, kimya. Watoto wake wanakufa pale Palestine kama mbwa, Lebanon kama mbwa, wanafyeka tu makafiri wale, laanatullahi alayhi. Jana wamemua kamanda yule Sinwar, sijui nani sijui, na watu wawili wamemtoboa toboa kichwa. Tutaendelea kufanywa kama hivi kila kona, kwa sababu ya viasabia hivi vijinjia vidogo vidogo. La tattabi'u subula fatafarraka bikum, tafarikiana. Wengine hata habari hawana kabisa kama uko duniani kuna Waislamu wapigwa, hata habari hawana. Pengine tunawaambia sasa hivi wengine wapigwa, ndugu zetu wanauliwa, hatujui nini haki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya asabia zimetutawala. Mashekhe huwasikii wakisema, ni mmoja mmoja sana ndio atasimama akasema, mmoja mmoja sana. Watoto wachanga wanapigwa mizinga na makombora, wananyambuliwa nyambuliwa, hawana kosa lolote. Kwa anasema itawezekana watu kujua maana ya haki, waweze kufata haki. Haizingatiwi nani kasema haki hiyo. Haki itafata kuwa ni haki. Alhaqu dhalatuna, haki ni kitu kimetupotea. Ainama wajadnahu akhadnahu, popote tutakapopata haki tunafanyaje? Tunaichukua. Ni haki, lazima tuifate haki. Sawa. Allah analikubali hili ikiwa atatokea hata kama ni mpinzani wake akasema haki, basi anakubali kwamba hiyo ni haki kweli.
Mtume sallallahu alaihi wasallama hata kama ni mpinzani wake, akisema haki anasema naye kwamba hiyo ni haki kweli. Sisi sijui tunamfuata nani? Maana Allah hana tabia hizi, Mtume hana tabia hizi, sijui tunamfuata nani? Wala masahaba hawana tabia hizi, hawana tabia hizi. Hao tunaosema sisi tunajifananisha nao hawana tabia za kwetu, hawana. Sijui nani twamfuata, sijui shetani yupi tunamfuata sisi, sijui. Watu hawakuwa na asabia, masahaba hawakuwa na asabia, masahaba walikuwa katika haki, hawazingatii nani kasema nani kafanya, hawazingatii. Anayefanya jambo la sawasawa wanakwenda naye, ukifanya sivyo wanakuacha, na ikiwezekana watakupiga mpaka vita. Na ndiyo maana walifika masahaba, walipigana vita kubwa mpaka watu wakauana, kwa sababu ya kuonekanwa kuna baadhi ya watu wanataka kwenda kinyume na Uislamu. Watu wakapigana jihadi, wakauana. Ilipokuja kubainika nani katika haki, hawakuzingatia kwamba tulikuwa tuna ugomvi. Hapana, waliweka silaha chini, wakaombana samahani. Ndo Uislamu. Wengine washauliwa huku, sisi hatujapigana, hatujauana, lakini ile kukaa chini tukaitana tukazungumza, basi hey, mkakae na yule bila nasema kabisa mtu hivyo eh? Allah. Maana hatutaki kujua maana ya haki na hatuwezi kuijua masababu taasubi zimetutawala, ukereketwa umetutawala wa kiasabia, kila mmoja ana asabia yake. Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Balkisi alipokuwa akizungumza na Suleiman alayhi salatu wasalam, Suleimani anapeleka barua, Balkisi anajibu, anapeleka barua, anajibu, mpaka Suleimani akaamua sasa kutaka kwenda kuingia kivita katika nchi ya Balkisi. Jeshi la Balkisi namwambia bosi wao, usiwe na wasiwasi mheshimiwa, tuko nyuma yako, toa amri tu, tutapambana naye. Balkisi aliwaambia hivi, hamjui nyinyi, mimi ndo najua. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla. Hakika hawa muluku, wafalme hawa ukiwaachia kuingia katika nchi yako wakakutawala wakakusimamia wanavyotaka wao, basi watafanya ufisadi, wataiharibu nchi. Waja'alu a'izzata ahliha adhilla, na wale raia wa pale watadhalilishwa. Raia aizza ni wale raia, raia mtu aliyezaliwa kwao, huyu ndo aizza, mwenye nguvu, hasa anapokuwa Muislamu ndiyo zaidi. Innamal izzata lillah wa lirasulihi wal mu'minun. Abdullah bin Ubay bin Saluli wakati wanagogomvi na Waislamu aliwaambia, la irraja'na ila almadinata la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Al-a'azzu huwa ar-ra'iyya wal-adhallu huwa al-gharibu. A'azzu ni raia na adhallu ni mtu mgeni kaja katika nchi. Sasa ikiwa mtawaruhusu wa kutawaleni nyinyi, a'azzu mtakuwa adhilla na wale adhilla watakuwa a'azzu. Balkisi ndiye anayasema maneno haya, Allah akamtilia raiti akasema, wakadhalika yafalun, hivyo ndivyo wafanyavyo. Hizo ndo tabia zao, wataendelea. Allah alimsapoti Balkisi pamoja na kwamba ni adui yake, amemuacha yeye anasujudia jua, alimsapoti. Alhaqu yutabaru haqa. We nani? Inazungumzwa haki, unaendelea kupinga. Nani wewe? Hicho ni kibri. Alkibru batr, kupinga haki. Usikum bilhaqi, na kuhusieni haki ndugu zangu. Fa innal haqqa yu'tabaru haqq, haki itazingatiwa kuwa ni haki. Usikum bilhaqi wasabri, Innal insana lafi khusri, kusieni kwenye haki. Ukimsikia mtu amezungumza haki, regardless nani nani, hapana, chukua haki aliyoizungumza. Kesi ndogo imekwisha. Kwa nasema hapo ndiyo itapatikana kuongozwa mtu mmoja mmoja, uweze kuijua nini haki, maana ya haki ni nini, wal adli, na uadilifu ni nini uadilifu. Wa fi hadha kulli, na yote haya khairun, ndiyo kheri, muakkadun lilmujtami'i wal afradi, iliyotiliwa nguvu watu washikamane nayo katika jamii na mtu mmoja mmoja. Jamii ikiishi hivi itafanikiwa, mtu mmoja mmoja akiishi hivi atafanikiwa. Kwa hiyo yeye atakachokuwa anaangalia haki. Na Uislamu huu ndio usiotakiwa, na Mayahudi wanaujua Uislamu huu ndo wenye nguvu, kwa hiyo wanaupinga kwa nguvu zote. Mayahudi wanalijua hilo. Hizi tafsiri tunazozisikia mitaani zote wanatoa wao Mayahudi. Achana nao hao, hao watu wa bidaa hao, msiwasemeshe hao. Hizo ni tafsiri za Kiyahudi, kwa sababu wanajua kwamba ili tuweze kufanikiwa Waislamu waendelee kutafunana wenyewe kwa wenyewe, kila mmoja awe na asabia yake. Ndio maana makundi tele yanaletwa tu, latengenezwa la rushwa tu, whoop, sijui nani sijui nani sijui nani. Sasa tena warukiaji wale warukiaji wa treni kwa mbele, likija yeye yumo, hajui atafanyaje. Dawa yake ni kukaa chini tukajifundisha elimu, tusome elimu, tusende tu tukipewa mikararati kurasa 5 6 unapewa msimamo wa sheikh ukafate huo. Tusome elimu. Elimu ni vitabu vya kale, tafsiri za Qur'ani za kale, vitabu vya ulumu na usul ndo elimu. Ndivyo walivyosoma kina Ibn Taymiyyah rahimahullah, ndivyo walivyosoma kina Uthaymin, ndivyo walivyosoma wote mashekhe, wakatajikana kuwa ni mashekhe, wakani watu wa kujitegemea katika elimu. Na sisi tusomeni. Tunaelewana? Hiyo ilikuwa ni nambari 2, zawali al-asabiyya, kuondoa asabia katika jamii zetu. Sawa. Humu mitaani muna magomvi tele, watu jirani kwa jirani hawasemeshani kwa sababu ya watoto tu. Pengine mtu anajua kwamba mtoto wangu mkorofi, kampiga mwenzake pengine mpaka kamtoa damu, lakini kama we baba mtu wa mtoto aliyepigwa utampiga bakora moja tu huyu mtoto, basi baba mtu atakuja juu vita kubwa, anasimama na mwanawe kwenye batili, maana wao mfamilia moja. Hii ni asabia pia, na hatuwezi tukapatana. Maana mimi mwanangu kushamuumiza, nampeleka hospitali, pengine kaenda kashonwa, huku mtoto wako ndiyo unampongeza kwamba kafanya vizuri kwa kuumiza mtoto wangu mimi. Mimi nitakuelewa vipi? Hatuwezi kupatana. Basi tunakutana humu majumbani, mlango huu na ule, watu hawasalimiani, hawasemeshani, kila mtu na asabia yake, amsaidia mwanawe kama kadhulumu, kama kadhulumiwa. Mwingine ndio mpiga mapanga kabisa, mpiga mapanga kabisa, na wapiga watu mapanga, na ukija kwa baba yake atakutolea nje, namba mwanangu hana tabia hiyo, mnamzulia tu. Kumbe akishapiga mapanga, akichukua vitu amletea baba yake. Kuna askari mmoja aliletwa pale Makondeko kuja kupambana na wale wahalifu, mbona alishindwa? Kwa hiyo asabia ni mbaya. Anatuhadithia hivi siku moja, anatuambia hivi, nilikwenda kwenye nyumba ya mtu mmoja ambayo nyumba hii inajulikana kwamba huyu kijana wa huyu baba ni mtoto hatari mkorofi. Nikapiga hodi, nilipopiga hodi nikafunguliwa mlango, nikaulizia, nikaambiwa huyu mtu hayumo, saa 7 za usiku hayumo, mtoto wa miaka 18 20, yuko wapi? Basi hatujui yuko wapi, sijikeni hivi. Basi yule askari nendo, askari ndo askari, ana elimu. Basi sasa tunaondoka. Haya basi haya.
Wakazunguruka, akaja kukaa huko chumbani kwa baba mtu anakolala. Akasikilikana baba mtu apiga simu, ampigia mwanawe, amwambia baba, baba, ati baba mtu ndo amwita mwanawe baba, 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 kaja Mjapani hapa, usije kwanza saizi. Alikuwa Mjapani yule Mjapani, yeye mwenyewe alimkosa panga la hapa, ataka mkata kichwa, anawasumbua. Unafikiri tutafanikiwa kweli katika jamii? Huyo mwita mwana wa baba. Basi akakaa sehemu akasema leo hapa sitakiondoka, mpaka akaonekana sasa apiga simu tena, kashaondoka. Mtoto akaonekana aingia na polo, kabeba, haliwezi polo, kashabe na watu huko, kashaibia watu huko, anaitwa kwa baba yake. Walipofika pale kufungua mlango kuingia ndani, jamaa naye huyu sema, nilikuwa nataka nihakikishe kati yako wewe na huyu baba nani? Kumbe baba ni huyu, arudi kuchuma sasa hivi. Akawapiga pingu wote wawili, akawatia pingu. Yuko wapi? Yupo? Hayupo. Imemshinda kwa sababu hao hao kashawatia pingu katika mazingira hayo hayo, anawapeleka kule, yeye ana mkubwa wake. Hii ndio shida. Wewe utakapojaribu vyovyote, na juu yako kuna nani? Mkubwa. Naye juu yake naye kuna, na huyo wa juu yake naye kuna. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Hizi zile kazi zina siri kubwa, kwa sababu wewe utakavyokuwa basi yupo aliye kuzidi. Akitokea huyo utafanya hivi tu. Basi siku ya pili hajatolewa, haya, hawana kesi. Washapiga watu, washadhalilisha watu, washadhulumu watu, wanakwenda wanatumia vitu vile. Itaenda wapi hiyo jamii? Itafanikiwa vipi hiyo jamii? Tunaelewana? Hii ni shairi ya kijahilia, unsur akhaka dhalim au almadhlum. Sawa eh? Yani akidhulumu msaidie adhulumu uzuri zaidi, sawa? Akidhulumiwa pambana asidhulumiwe. Hizi ndio shairi za kijahilia. Ya Kiislamu, unsur akhaka dhalim au almadhlum, msaidie ndugu yako akiwa dhalimu au adhulumiwa. Vipi? Maana yake ni kwamba akiwa adhulumu, nenda kamkamate, acha hii dhulma, umemsaidia. Sawa eh? Na siku ya kiyama ikichukuliwa roho yake, atajua kwamba fulani ndiye aliyekuwa ananipenda, yule aliyekuwa. Na hivi ndio ilivyo jamani, shida shida kidogo eh? Uwe mstahamilivu, maana wewe unampenda mapenzi ya kweli ndio adui yake. Inawezekana akakutia pingu. Yule aliyompenda mapenzi ya uongo ndio rafiki yake, sawa sawa na mgonjwa. Ndio maana hii imeitwa dawa. Dawa au dawa, unakwenda kumtia dawa mgonjwa. Wewe umemwona mgonjwa gani anampenda daktari? Akimuona tukashanuna. Akishapona akawa mzima, basi na daktari huwa rafiki yake, daktari wangu yule. Daktari salamu aleikum. Lakini pale mwanzo akimchoma shindano anamchukia. Mimi nina mwanangu kule nyumbani sasa ni mgonjwa, akiniona ananikimbia, maana anampa dawa. Akiniona mimi ni adui mkubwa namba moja, ananikimbia. Lakini sasa na mimi nikisema haya, kama unanikimbia kaa na homa yako, atapona? Nifanyeje sasa? Namtia pingu. Choo hapa. Akiamka kesho mzima amepona, basi mimi nitakuwa rafiki namba moja. Na yule na yeye siku ya kiyama kishachukuliwa roho yake, we utakuwa rafiki namba moja kwamba huyu alikuwa ananipenda mapenzi ya kweli. Nao wengine walikuwa wanamdanganya danganya tu. Na yoyote mwenye cheo, mwenye akili, yule anaomkosoa ndo anampenda. Na yule aliyekuwa anamsifu, huyu hampendi. Maana msifu msifu kidogo huyu yeye anadoya. Make mheshimiwa wewe, mheshimiwa mkubwa sana wewe, wewe huna kosa hata moja. Sawa eh? Maana yake itaingia bahasha kwa nyuma huko. Lakini siku ikitolewa roho yake atajua yule alikuwa ananidanganya, alikuwa hanipendi. Kwa hiyo inabidi uwe mstahamilivu. Yule ni mgonjwa atakupiga. Ingekuwa ugonjwa kule mentally wanavyofanya kwa madaktari, ingekuwa hatibiwi. Maana upigwa vibao wakati mwingine madaktari. Unakwenda kumtibu mtu ana akili bouncer, umekaa vibaya kibao mpaka chini. Ndo daktari. Kwa hiyo uwe mvumilivu.
Watawasau bilhaqi, tawasau bisabri. Lakini akinyanyuka daktari anafanya mbinu amchome shindano mgonjwa ili aende akapone. Hiyo ilikuwa ni nambari 2. Tatu, taqwa Allah hiya mizanu at-tafaduli baina an-nas. Nambari 3. Adhana au kusali sheikh. Thalithan, tatu, nambari 3, kitu ambacho tukishikamana nacho jamii yetu itakuwa moja. Sawa. Tutaishi maisha ya amani, tutafanikiwa, na tukikutana na Allah tutakutana naye akiwa ameturidhia. Kitu cha tatu ni hichi, mizanu tafadhuli baina nnas. Takwa iwe ndiyo mizani ya ubora katika watu. Taqwa hiya mizanu tafadhuli baina nnas. Taqwa iwe ndiyo mizani ya ubora baina ya watu. Isiwe ubora wa watu ni weupe wake, ubora wa watu ni cheo chake, pesa zake, nasabu yake, mahali alipozaliwa. Ubora wa watu iwe ni taqwallah. Sawa. Ikiwa tutaboreshana, tutaonana bora kwa ucha Mungu, basi jamii itakuwa sawa. Sawa eh? Ikiwa tutaonana bora kwa sababu ya rangi, yule mweupe mwenzangu, yule mwarabu mwenzangu, yule ni hivi. Kama tutaonana bora kwa sababu ya pesa, mtu hawi bora kwa sababu hana pesa, na mwenye pesa ndo bora. Jamii haiwezi kuwa kitu kimoja na jamii haiwezi kufanikiwa. Katika vipengele vyetu tulivyovisoma, jamani, kuna kipengele tunaepukana nacho sisi eh? Eti mashekhe, kuna kipengele tunaepukana nacho? Vyote tunanasa na hatuna pa kupita, tunavyo. Aibu zote zinazotajwa sisi tunazo, kama kwamba hiki kitabu kimetungwa Zanzibar. Hata hakikutungwa Zanzibar, kimetungwa mbali huko, lakini kinatuona. Kwa hiyo watu wanafadhilishana kwa sababu ya vitu, ndio mtu anakuwa bora. Huoi mahali mpaka uwe kama walivyo hao na ukwenda kuwaoa, na ukilazimisha kitakachokukuta utajuta kama utalazimisha. Kwa hiyo tumegawana matabaka ndani ya jamii kwa sababu kipimo cha ubora hakipo, kimeondoka kipimo cha ubora. Tumegawana matabaka, kipimo cha ubora kila mmoja ana cha kwake. Mimi nina pesa, mbora kwangu mimi ni mwenye pesa kama mimi, sawa. Hata hapa sasa hivi mtu akitokezea akapata pesa, basi hatumuoni tena, anatuacha. Tulikuwa tukisota pamoja tukinywa kahawa maskani Lakini yeye kashazipata sasa, anakimbia huyo mbweni, anahama. Si vibaya kuhama, au sio? Lakini je, wale uliokuwa nao unawaonaje? Maana mazungumzo hayafanani tena sasa. We unazungumzia makontena yamekuwa madubei, au sio? We unazungumzia invoice na evidence, huyu anazungumzia ndo ya dagaa. Mtaelewana kweli? Manake leo dagaa bwana lilifika ndoo 7,000.
Eh? Yeye anazungumzia makontena yake ana mzigo wa dola milioni 3. Eh? Hapa mazungumzo yaendani, anatuacha huyo, anakimbia. Maskani yake itakuwa darajani kwenye mitunda. Pale ndo wazungumzaji wa makontena wanakuwepo pale, na maskani nyingine kubwa kubwa. Wale wengine hawana akili, na uwezi kumshauri kitu akakuelewa. We una akili gani ya kunishauri mimi? Kama ulikuwa una akili, kwa nini huna pesa? Maana watu wanafikiria kupata ni ujanja. Kupata sio ujanja. Ujanja kutumia. Kupata majaliwa, ujanja kutumia. Sawa? Umetumiaje? Kama kweli we mjanja, kesho njoo tukupe 10,000 ukatumie, alafu watu wapate chakula wale washibe. Uwezi. Ushazoea kutumia 50,000, 60, laki kwa siku. Utaweza kutumia 10,000 kwa siku moja? Wewe sio mjanja. Kwa hiyo humu mna watu wana kaka zao, wana pesa chungu mzima. Anakwenda mtu anamfahamisha kaka yake, fanya kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, mpaka lishapata maradhi, lishafilisika, lishaibiwa, ndo arudi sasa, manake ndugu yangu bwana, wameniibia wale, mimi nilikuwa nataka kuwakuibe na wewe mwenyewe, tusikuone tena kabisa. Wankuibia pesa tu, wewe wamekuacha. Walikuwa kuibe na wewe. Ndio arudi sasa kwa Omari, avujiwa, ajalala pavujiwapo siku atukana, hamwezeki, mote mwavuja. Jinga we, ezeka na we. Ndo walivyo, kwa sababu kipimo cha ubora kimeondoka, hakipo. Na kama utakuwa na watazama vipimo hivi, utaonekana mtu wa maajabu sana. Na ukitaka kulihakikisha hilo, hebu siku moja kutana na Mwarabu aliyetimia, nenda ukapose huko mjini, utizame kama hutaambiwa, hutaitiwa mbwa. Hebu mleteni yule mbwa, yule mbwa wetu yule, mleteni. Basi mwezesheni huyu, asema ataka mke. Utaozeshwa mbwa shekhe. Pale Wete ilitokea hiyo kipindi hicho mimi nasoma pale, ilitokea kuna jamaa akaenda kuposa kwa tajiri tajiri mmoja, akaonyeshwa mbwa. Kaambwa kama watakaoa taka mke huyu hapa. Mbwa. Nataka muoa mwanangu wewe, unaweza kumuoa mwanangu wewe? Hata hana pesa hapo basi tu. Maana kile kipimo cha ubora kimepotea, hakipo. Kwa hiyo ukienda ukiposa mahali, watu wataangalia umri wako, wataangalia pesa zako, wataangalia ana nyumba hana. Mama mtu first anauliza ana nyumba? Hana, ataka maskani. Si ndio watu wakaa hapo, mtu na mkeo wakaa maskani. Unaulizwa vitu hivi. Ana umri gani? Mtu yenyewe ana miaka 40, tumpe mtoto wetu ana miaka 16. Uchuro babu nchimvi huyo. Kaitwa babu nchimvi. Lakini aweza kuja wa miaka 70 kwa kuwa pesa zipo, hai babu nchimvi. Watu watamuozesha maana ana pesa. Taitwa kitambi. Atakawa mjukuu. Ingelikuwa kipimo cha ubora kipo, basi huu ndo mfumo katika Uislamu ndugu zangu. Huu ndo mfumo. Mtoto mdogo wa kiume aoe mtu mzima wa kike. Sawa? Mtu mzima wa kiume aoe mtoto mdogo wa kike. Ndo sunna. Mnantizama tu. Mtoto kwa mtoto mwenziwe, mtoto kwa mtoto mwenziwe kalalewe.
Mtoto kwa mtu mzima ndiyo kunapatikana elimu ya mapenzi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama akiwa mdogo wa kijana miaka 25 kaoa mama wa miaka 40. Hamzai huyu. Wewe unafikiri kaenda tu pale? Maishati nabii sallallahu alaihi wasallama ilma kabla wa baada an-nubuwa. Maisha ya mtume yote ni elimu, kabla ya utume na baada ya utume, yote ni elimu. Ukiona ufahamu, katafute wanaofahamu wakufahamishe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 40 kwa 25. Na mimi nikiwa na miaka 23 nilio mwanamke ana miaka 42. Nani kafanya hivyo? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyinyi watu wa sunna akiwa na miaka 40 karibu na 9 akaoa mtoto wa miaka 8. Macho ametulia kama hawajai kusikia. Aisha binti Abi Bakar Siddiq. Na Abu Bakari kampeleka mwenyewe, amwambia Rasulullah, nimekwenda kwa Uthman. Uthman ni mtu mzima. Namwambia muoe mwanangu, hataki. Regardless of Abu Bakari hakujali ukubwa wa Uthmani. Nimekwenda kwa Ali, namwambia muoe mwanangu, hataki. Nimekwenda kwa Omari, namwambia muoe mwanangu, hataki. Hawa watu vipi? Kakasirika. Mtume akacheka akamwambia, basi usikasirike, nitamuoa mimi. Hivi ndio vipimo walikuwa wanatembea navyo salafun salih. Antum salafia, hebu leteni watoto wenu tuwaoe. Uislamu ni huu. Mwana ona tuache, nilijua mimi hatuwezi kwenda hapo.
Kwenda
Wiki ijayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Kuna mtu hajaelewa? Weka alama. Taqwa Allah hiya mizanu tafadhuli baina nnas. Hicho kitu kikizingatiwa, jamii itanyooka, itafanikiwa ndani ya maisha ya dunia na ndani ya maisha ya akhira. Barakallahu fikum wa alaikum wa jazakumullahu khair. Na kuna mtu hajaelewa mwenye swali, anayepinga, basi Allah tuwafikishe, atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Tuelewe huu Uislamu, twende tukaufanyie kazi, tuweze kufanikiwa kwa yale ambayo tunayatarajia. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ta'ala ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi.